Karibu sana msikilizaji kwenye Ujasiriamali siku ya leo. Na hii video nimetengeneza usiku makusudi, nimerekodi usiku makusudi kwa ajili ya kukuinspire wewe ambaye unapenda kuwa na visingizio, lakini karibu ujifunze. Kiufupi nimekuandalia video ambayo itakupa mwongozo mzuri wa kuweza kuzalisha bidhaa zako mwenyewe. Na hapa nina jaba, nina jagi, nina maji yako tayari. Ninaanza kumimina chumvi katika jaba. Ukihitaji maelezo zaidi kuna kitabu hicho hapo cha Miliki Kiwanda Chako. Namba zangu za simu zinaonekana wazi hapo kwenye dashboard. Kama uko interest kujifunza ujasiriamali basi karibu. Na kumbuka ujasiriamali siku zote ni fursa na ni ajira. Baada ya kumimina chumvi, msikilizaji, hatua inayofuata utamimina Siles au Texapon. Lakini kumbuka kwamba kwenye jaba basi pasio na chochote. Karibu, kama unahitaji mafunzo zaidi, mafunzo online, utanitext WhatsApp. Unahitaji kitabu, kuna PDF, lakini pia kuna hard copy itakutumia mikoani popote ulipo. Baada ya kuchanganya chumvi na Siles na ukaona kwamba zimeungana vizuri, hatua itakayofuata utaanza kuapply maji jagi moja kila baada ya angalau ya dakika 2. Na ukorogaji, msikilizaji, kumbuka ni kuelekea upande mmoja. Ujasiriamali siku zote ni ajira. Kwa hiyo ondoka kwenye hiyo hali ya kuwa kawaida, anza kufikiria vitu vikubwa. Nafikiria kwamba vitu vinawezekana. Usianze kukiri mambo manyonge kwenye maisha. Sema mimi ninaweza. Sema hili kwangu linawezekana. Na siku moja utakuwa mtu mkubwa. Baada ya kukoroga mkorogo wa kwanza, tunakoroga mkorogo mwingine kwenye hii ndoo ndogo ya kijani, light kijani hii hapa pembeni inaonekana. Tutapima maji kidogo. Tunahamishia hata huu mti wa kukoroga huku kwenye hii ndoo. Alafu pia hapa ninamimina soda ash light, ambapo pia inatumika hata kwenye kuzalisha sabuni ya unga, hiyo soda ash light. Baada ya hapo ninamimina sulfonic acid. Kumbuka kwamba kazi ya sulfonic acid ni kutakatisha. Kwa mfano mtu anapotumia sabuni yako kufulia, kile kinachotakatisha ni sulfonic acid, kile kinachotakatisha ni sulfonic acid. Sasa kwa sababu ni acid, tuna neutralize na soda ash. Tunamimina kwenye mkorogo mkubwa. Kazi ya ukorogaji inaendelea kama kawaida kuelekea upande mmoja. Msikilizaji, kama hauna kazi ya kufanya, ujasiriamali huu hapa, unaweza ukajifunza katika ubora na ukaanza kuzalisha bidhaa zako. Kama una ajira, unaweza ukazalisha pia hata kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, kwa ajili ya kupunguza gharama za matumizi ya sabuni. Ukorogaji unaendelea kama kawaida. Nakala ya kitabu hiyo hapo kwa wewe ambao unahitaji darasa la kujifunza bega kwa bega na mwalimu, namba za simu hizo hapo za WhatsApp. Tena tunachukua maji mengine kidogo, tunamimina. Hii hapa ni alkatu kwa ajili ya kuongeza uzito wa sabuni yako. Kumbuka kwamba kuna mambo mteja anapenda. Mteja anapenda uzito, perfume pamoja na povu. Tunakoroga, tumesha apply alkatu. Alkatu ni antisol. Tunaweka citric acid, tumeweka bulgam pia kwa ajili ya smell na kwa ajili ya harufu nzuri. Ukorogaji unaendelea kama kawaida. Msikilizaji, jikubali kwenye maisha siku zote, hakuna jambo ambalo huwa haliwezekani. Vile unavyofikiria ndivyo inavyokuwa kwenye maisha yako. Hapa nakoroga na naacha ipoe mpaka kesho pakuche. Basi nitaifungasha, nitaanza kukimbizana na oda, napeleka oda, zeni napata chochote kitu vile Mwenyezi Mungu amejalia. Kwa hiyo naendelea na ukorogaji kama kawaida. Yes. Kwa hiyo mwisho kabisa msikilizaji, una apply color au rangi. Rangi unaweka yoyote unaipenda wewe. Mfano kama hii sabuni imetengenezwa kwa ajili ya oda na mteja alitaka nimwekee rangi ya kijani, green. Mara nyingi sabuni zangu zote ambazo nimekuwa nikizi-upload wanaweka rangi ya blue. Lakini siku ya leo kwa sababu ni special order, namwekea rangi ambayo anataka yeye mteja mwenyewe. Kwa karibuni sana tujifunze, subscribe pia, namba zangu hizo hapo, vitabu vinaonekana.